E bana, kutokea Mikocheni Dar es Salaam na ripoti kutokea hapa mjengoni. Mimi hapa naitwa Shneda himself, na leo kupitia East Africa TV tuna uchambuzi kidogo kuhusiana na Haji Manara kuhamia upande wa pili, kuhamia Dar es Salaam Young Africans, na mtaalamu wetu wa soga Ibra Kadabra Kasuga yuko hapa kwa ajili ya kutoa uchambuzi wake 1 2 3 kuhusiana na issue nzima ya Haji Manara. Mzee, surprise imekuwa kubwa sana bila shaka kwako.
Yeah, of course unaweza kusema ni surprise, ingawa kwa watu ambao tunaishi kwenye football kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumeanza kuviona na tukawa tunaishi kwenye 50-50. Hasa kuona jinsi ambavyo alikuwa akiposti, nafikiri juzi kama uliona aliposti kuhusiana na issue ya wiki ya mwananchi, lakini pale nyuma Mopao nini tulimuona akimpost na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaandika. Kwa hiyo kuna mashaka ambayo tulianza kuyaishi kwamba mwamba mbona kama anawatetea sana hivi, mbona kama anaandika sana kuhusiana na Yanga. Kwa hiyo kilichokuja kutokea jana of course ni kama ilikuwa surprise, lakini haukuwa mshtuko mkubwa ukirejea nyuma namna ambavyo baadhi ya vitu tulikuwa tunaviona. Kwa hiyo vichwani mwetu tayari kuna maneno tulikuwa tumeanza kubishana kwamba bwana inawezekana, bwana haiwezekani, bwana kwa nini kaandika hivi, kwa nini kaandika vile. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea, kuna baadhi ya ishara ambazo nyuma zilishaanza kuonekana kwamba kuna vitu fulani fulani, ingawa wengi walikuwa wanasema kwamba inawezekana iandika vile Yanga kwa sababu ni wiki ya mwananchi na tunajua Haji yeye ni balozi wa bidhaa mbalimbali za Azam, lakini pia huwa anafanya promotion ya baadhi ya programs, na program ya Yanga ya wiki ya mwananchi ni miongoni mwa program kubwa wiki, lakini namna ambavyo alikuwa anaandika tayari vijiweni tulikuwa tushaanza kupiga stories zetu kwamba huyu mwamba anaweza akarudi kwa baba.
Kipi hasa ambacho kimempeleka Haji Manara ndani ya klabu ya Yanga? Anatoka Simba baada ya kutokea migogoro kadhaa, siku chache tu kabla hata ligi haijaanza, hata miezi miwili haijapita na mia tena Yanga.
Ya, ukimsikia yeye kwanza, kuna eneo la kwanza ambalo unaweza kusema lililomvutia ni maslahi. Na jana wote tulimsikia pale akisema kwamba dau ambalo fungu ambalo liliwekwa mezani, anaamini miongoni mwa wale wanahabari ambao walikuwa jana pale wasingekataa. Na tunajua kwamba engo kubwa ambayo tunahitaji ya kwanza ni mimi na binafsi naamini ni kwenye maslahi, na ndio maana akasema saizi pia kwa upande wake anaishi kama wachezaji tu, ametoka Simba anaenda Yanga kama ambavyo maeneo mengine watu wamekuwa wakiishi. Lakini tukitoa kwenye engo hiyo, engo kubwa ambayo naiona na hii inakupa pia kama nondo, wewe chukua hii. Yanga kwenye program yao ya mabadiliko, kwenye transformation yao, kwenye mkataba ambao waliingia na La Liga pamoja na klabu ya Sevilla, kuna sehemu ambayo inaitwa fans engagement, namna ya kuwahusisha mashabiki na wanachama kwenye club kuwa kama sehemu ya pato la club. Yani wana baadhi ya programs ambazo itabidi wazifanye ambazo zitawaleta karibu zaidi mashabiki na kuwahusisha kuwa sehemu ya club kindakindaki kwa undani zaidi. Unajua kuna mashabiki na kuna wanachama. Hela ya mshabiki unaweza kuipata tu kwenye eneo labda la kununua tiketi na vitu hivyo, lakini kuna program nyingi zaidi ambazo unaweza kumhusisha mshabiki ambaye sio mwanachama ukaweza kupata pesa yake. Kwa hiyo na ndio maana Antonio Nugaz akapata pia kazi ndani ya Yanga, kwa sababu Nugaz yeye ni yupo kwenye eneo la muhamasishaji, yupo kwenye eneo la fans engagement. Kwa nini Yanga wana Hassan Bumbuli? Kwa nini Yanga walikuwa na Nugaz? Kwa sababu Nugaz alikuwa anacheza kwenye eneo la kudili na mashabiki tu, kwa sababu wana moja kati ya kipengele katika mfumo wao wa mabadiliko, namna ya kuwawini mashabiki. Mimi na wote tunajua nani mwenye ushawishi wa kuongea na mashabiki nchi hii kama sio Haji, si ndio? Inawezekana, yani inawezekana kabisa kwamba ukao ukasema kwamba hii game mimi nitaiangalizia nyumbani kwa mashabiki wa Simba namna ambavyo waliishi na Haji, lakini Haji alikuwa anaweza akakwambia mzee wangu mwenyewe ukachukua jezi yako ukaifua kwa ajili ya kesho kwenda uwanjani. Kwa hiyo kwenye ile engo ya fans engagement, moja kati ya kipengele ambacho Yanga wanacho katika mkataba wao na Sevilla na La Liga, namna ya kuengage mashabiki kwenye timu yao, na ndio ambayo engo Yanga wameifuata kwa Haji, kumtaka mtu ambaye atawashawishi kuwaongezea kitu extra mashabiki kwenye ushawishi ili waweze kuwa karibu zaidi na kuipenda zaidi klabu yao. Chukua neno lingine, nenda kwenye klabu ya Yanga saizi, katazame picha nyingi wanazoposti Yanga za uwanjani ni picha za mashabiki. Yaani angalia picha nyingi utaona jukwani mashabiki, na kila baada ya mchezo, either siku ile ile usiku au kesho yake asubuhi, utaona Yanga wameposti picha za mashabiki tofauti tofauti wakiwashukuru kwa kutokea uwanjani. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kwenye eneo la kuengage mashabiki, wote tunajua nguvu ya Haji, wote tunajua namna ambavyo Haji ana uwezo wa kuzungumza na mashabiki. Haji anaweza akakupa kitu extra cha kwa nini uende uwanjani, akakupa kitu extra cha kwa nini ununue jezi.
Kwa hiyo kwangu mimi nikikaa kwenye engo ya kibiashara, kwenye engo ya Yanga kutekeleza moja kati ya mpango wao wa kuwa karibu zaidi, kuwaleta karibu zaidi mashabiki, ndio sababu ambao naamini wamemchukua Haji. Kiutamaduni, kama ingekuwa maamuzi ya Mshindo Msolla, kama ingekuwa maamuzi ya Mwakalebela au na watu wengine wa Yanga ambao wapo, sijui wakina Karigo wazee wetu wale, au wao vijana wa sasa ambao wanapiga kazi Yanga kina Patrick Simon au wakina Haji Mfikirwa, sitaki kuamini kama Haji angeweza kwenye misingi ya kiutamaduni. Lakini mahusiano bora na mahusiano mazuri yanayotajwa yaliyokuwepo kati ya Haji na Senzo, naamini ndio factor iliyomfanya Haji ameenda Yanga. Senzo ni mshauri wa masuala ya kimabadiliko ya kimfumo ya Yanga, si ndio? Na moja kati ya projekti ya Yanga ni kuwawini mashabiki, na Senzo ndio mshauri wao. Haji mwenyewe alinukuliwa akisema kwamba Senzo kazi yake ya kwanza alivyofika Simba ilikuwa ni kumtoa Haji. Lakini Senzo akasema, mbona wakati nipo South Africa ukiotoa wachezaji mtu mwingine ambaye nilikuwa namjua alikuwa ni Haji. Lakini Haji huyu huyu iliwahi kuandikwa article na moja ya majarida ya michezo Afrika wakisifu kazi anayoifanya Haji Manara kwenye namna ya ushawishi wa kuwaita mashabiki viwanjani. Tunaamini matokeo uwanjani ni jambo la kwanza. Yaani wewe Schneider kwenye timu unaoshangilia, mfano kama chama lako Chelsea linakupeleka bandani kila siku, na naamini kwamba unatamani kwenda pale Stamford Bridge siku moja ucheki game, kwa sababu matokeo ya klabu yamekuwa yanakuvutia, si yanashawishi. Lakini inawezekana akaja mtu ambaye akakufanya wewe hata kama una majukumu, akawa anakuambia kuhusiana na Chelsea, kuhusiana na game ya Chelsea na Liverpool inayofuata, akakupa kitu ukasema yani hata kazini nitatoroka ili mradi tu nikatazame hii game. Kwa hiyo ndio thamani ambayo Yanga wanaenda kuiongeza kwa upande wa Haji, na ninaamini ni kitu ambacho inawezekana. Senzo alikiona na akafanya ushawishi, na ndio maana hata kwenye presentation jana pale ya Haji alikuwa amekaa Senzo akaelezea, bwana wewe ni kijana wenu, sijui yeye kama tunajua mzee Haji mzee Sunday Manara ni alicheza Yanga, ni miongoni mwa legend wa Yanga na ni sehemu ya wale tunasema watu wa karibu ambao wamekuwa wakitoa ushauri kwa mujibu wa taarifa kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa upande wa Yanga kwenye eneo la namna wanavyotaka kuwasogeza mashabiki, Haji ni perfect fit kabisa. Haji kwake manufaa makubwa anayoyapata, Haji anaendelea kubaki mjini.
Sawa. Haji anaendelea kubaki mjini, tuishie hapo. Wakati zile taarifa za kwanza kwanza zinatoka kuhusiana na Haji na CEO Barbara, Haji alikuwa akisema wewe unasema mimi naihujumu Simba kwa kutembea na viongozi wa Yanga, sio kwenda kampeni kwa Yanga, kutana na viongozi wa Yanga kina GSM na vitu kama hivyo. Hili sasa lishatimia, ameenda kweli Yanga. Barbara alikuwa sahihi kumwambia Haji anayehujumu Simba?
Kuna engo ambayo, kwa sababu hapo ni swala la kuthibitisha. Kwenye uthibitisho sitataka kulithibitisha kwamba alikuwa sahihi kwa 100%. Lakini kwa tamaduni na mienendo ya Haji, Barbara kuwa na mashaka alikuwa sahihi. Sijui kama umeelewa. Sahihi kwenye eneo la kutilia mashaka. Jana kuna mfano mmoja niliutoa kwamba kuna kitu ambacho okay, nilitoa mfano wa mke wa mtu hivyo ambavyo issue imekaa kwamba bwana J, bwana Julius anatuhumiwa kutembea na mke wa mtu A. Sawa. Bwana Julius akachomoa ruti kabisa. Lakini ile ndoa ya yule mwanamke na yule mume wake ikavunjika. Baada ya mwezi mmoja Julius anaenda kumuoa yule mwanamke.
Unapigia mstari.
Hapo inakuwa imeisha. Ingawa hawezi kuthibitisha kama kipindi kile alikuwa anatembea nao, lakini hapo inazidi kuongeza wasiwasi na hisia za kwamba inawezekana bwana Schneider alikuwa sahihi kumtuhumu bwana Jay anatembea na, kutokana na viashiria. Kwa maana ya kwamba Haji alikuwa akituhumiwa kuihujumu Simba, na eneo la yeye kuhujumiwa kwenye eneo la tuhuma za kuihujumu Simba ilikuwa ni pamoja na ukaribu wake na baadhi ya maafisa wa Yanga akiwemo Garib mwenyewe bosi wa GSM, wakina Engineer Hersi, kwa sababu kiutamaduni kuwa karibu na maafisa au tunasema maseneta wa Simba au wa Yanga, kama unatoka moja kwenye hivi vilabu, lazima watu hawezi kuwa na, lazima watu watakuwa na mashaka na wewe, si ndio? Kwa hiyo ile ikawa imetia mashaka kwamba Haji kwa nini yupo karibu na hawa watu. Na eneo jingine, mpaka Simba kufika hatua ya kuanza kutrack mawasiliano ya Haji Kama ambavyo Haji alizungumza kwamba Mohamed Dewji sijui alikuwa anafuatilia aliyoka watu na ndio maana akaonekana kuna muda sijui kwa Kigamboni, kuna muda sijui alikuwa Posta, maana yake tayari walikuwa wana mashaka naye. Inawezekana mashaka ya kwanza alitengenezwa kutokana na yeye kuwa na ukaribu na watu wa Yanga. Anajua yeye kwa maslahi ya kibinafsi kwa vitu hivyo, lakini kwa utamaduni wa hivi vilabu ile kitu huwa inatengeneza hofu kubwa sana na unaweza kuonekana hata ni msaliti. Kwa hiyo kitendo cha Haji kutoka na kwenda kujiunga na Yanga na jana kutangazwa ile, kwa baadhi ya watu wanasema Barbara alikuwa sahihi, Barbara katuokoa. Kwa hiyo kwenye eneo la kumpakulia minyama Barbara, Haji mwenyewe ndo kayatengeneza hayo mazingira ya kwamba Barbara kuna engo ambayo inawezekana alikuwa sahihi kumtilia mashaka Haji kwamba kuna mipango na upande wa pili.
La mwisho tumalizie katika hii scenario yote, mpaka Haji anatoka Simba anaenda Yanga, akaongea maneno mengi kuhusiana na CEO Barbara na Tajiri Mo. Nani kaupiga mwingi kwenye hili sakata dakika 90? Nani kaupiga mwingi au nani man of the match wetu?
Hapa bana, unajua kumtoa mmoja inawezekana, lakini kuna upande ambao una okay, kumtoa mmoja aliyeupiga mwingi kwenye faida kimtani mtani na vijiweni ni upiga mwingi, kwa sababu ilikuwa inategemewa, ilikuwa inatazamwa engo ya Haji atatokaje. Yaani Simba na Yanga ndio platform kubwa nchi hii kwa upande wa michezo. Yaani ukiwa msemaji wa hivi vilabu au ukiwa kiongozi wa hivi vilabu, yani wewe muda wote unashinda mjini tu, kwa sababu Simba Yanga ndizo timu ambazo zinatajwa. Kwa hiyo ilikuwa inatazamwa kwamba Haji baada ya kutoka Simba, umaarufu wake alipata kutokana pia na platform ya Simba, ataenda wapi ili aweze kumaintain status yake. Imekuwa simple tu. Yanga na Simba ndizo ambazo zipo mjini muda wote. Kwa hiyo Haji kwenda Yanga maana yake anaenda kumaintain status yake, kwa sababu anaenda kwenye timu nyingine kubwa, timu ambayo muda wote inazungumzwa. Na kama ambavyo najua huyu huyu Haji wakati yupo Simba aliwahi kulalamika kwamba magazeti hayawatendei haki. Kuna muda Simba na matukio makubwa, lakini bado front page anapewa Yanga. Sasa naye saizi kaenda huko kwenye timu ambayo hata magazeti yameonekana kuwa yanawapa kipaumbele. Kwa hiyo kwangu nikitazama Haji kaupiga mwingi kwenye engo zote. Kwanza yeye mwenyewe anabaki mjini kwa maana kwamba anaenda Yanga, timu kubwa, timu ambayo pia inazungumzwa sana. Yeye kuwa sehemu ya Yanga maana yake Haji ataendelea kuzungumzwa, lakini pia anaongeza mashabiki wengine. Tunaamini kuna mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wamemfollow Haji, walimfollow Haji kwenye mitandao yake ya kijamii. Na kuna ambao inawezekana kutokana na kuwaumiza, kuna muda walikuwa wameunfollow, lakini saizi anaenda tena kuongeza familia nyingine ya wanayanga kwenye mitandao ya kijamii. Watu ambao walikuwa wanaandika kuhusiana na Haji vibaya wanakwambia kwanza kitamaduni sisi Tanzania nzima sisi ni Yanga, kwa sababu Yanga ndio ilikuwa timu za mwanzoni mwanzoni, kwa hiyo sisi wote Yanga. Maana yake wanaingia kwenye ule mkumbo, kama walikuwa hawajamfollow wanaenda wanamfollow. Kwa hiyo kapata watu wapya, Haji ata maintain status yake ili ya kubaki mjini, ingawa kuna engo au kuna eneo ambalo heshima yake na watu wanaweza wakawa wamemshusha kwa sababu walikuwa upande wa pili. Ni kama kutoka FC Barcelona kwenda Real Madrid. Hiyo mzee wangu aliwezi kuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo Haji naweza nikasema kwenye hili tukio kaupiga mwingi, kwa sababu kwanza ameishi nje ya matarajio ya watu wengi. Unajua alikuwa anatajwa Haji ataenda Azam, hata Haji ataenda Azam, ilikuwa haitajwi Yanga kwa sababu ya utamaduni. Kwa hiyo kwenda Yanga, week in week out Haji ataendelea kuzungumzwa.
E bana, saa huyu alikuwa ni mtaalamu wa soka Ibraka Dabra Kasuga, ametoa nondo nyingi sana, so unaweza ukachukua ukaishi nazo, au kama una comment yoyote unaweza kawa simple tunayo unaiachia hapo chini kupitia East Africa TV. Fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii, pia kwenye Instagram kuna story nyingi pia tumekuwekea kule kuhusiana na michezo, siasa na burudani, vichekesho na vitu kama hivyo. Oh, nimemsahau bwana. Wanasema ulikuwa unasemaje swali hili mbona limenitoka tena? Haji, kuna watu waliamana Haji, umeona bana? Ah, mimi alipo Haji nipo nasimama. Wewe shabiki wa Simba, alipo Haji nipo. Ah, unaika wapi?
Hawa ni mashabiki wa Haji. Yaani hawa ni mashabiki?
Walisema alipo Haji yupo Haji, sikaenda Yanga, wao mashabiki wa Simba.
Kwani wewe hujaona kuna clip watu wanatoa jezi wanavaa jezi za Yanga? Haujaona watu wanaandika kwamba tunamfuata Haji? Na wewe upo kwenye entertainment. Moja kati ya zoezi ambayo naamini utakuwa nalo, inaaminika kwamba kuna baadhi ya mastaa wa Bongo Movie, mastaa wa music, wale ambao walikuwa kwenye crew ya Haji, ni Haji ndiye ambaye aliwashawishi. Kwa hiyo inatazamiwa pia inawezekana wale watu wakatoka na Haji huku wakaenda na Haji upande wa pili, kwa sababu inatajwa kwamba Haji dili za yupo vizuri.